MustLead TV kwa mara nyingine tena, kama kawaida yetu tumekuwa tukuletea vitu mbalimbali kuhusiana na maendeleo. Vile vile tunakupa mbinu mbalimbali zitakazoweza kusaidia katika vitu vyako unavyofanya vya kila siku. Na tumekuwa tukiona sasa hivi watu wanadiriki katika kutafuta mafanikio, watu wanadiriki kukesha makanisani huko, kwenda kwa waganga, ili mradi tu watafute mafanikio. Lakini leo moja kwa moja nimekuletea hapa njia mpya kabisa ya kisayansi, jinsi gani ya kupata mafanikio kupitia hiyo njia mpya ya kisayansi. Na nipo na mkufuzi wa njia hiyo mpya ya kisayansi. Mgeni wangu karibu.
Asante, habari ya saizi?
Habari ya saizi? Salama kabisa, sijui za huko utokako.
Ah, ni nzuri, nashukuru sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndio, ndio.
Tumekuwa tukiona sasa hivi watu wanadiriki kwenda kwa waganga, unakuta watu wanakesha kwa waganga, unakuta watu kama hivyo.
Ndio.
Tumeona juzi Kenya huko watu wanafika hadi makanisani huko watu wanakufa. Ile yote ni katika kutafuta mafanikio.
Mm.
Sasa katika hilo, katika pitapita zangu nimesikia kuna njia mpya kabisa na rahisi ya kuweza kupata mafanikio.
Mm.
Unaweza kutuambia hiyo njia ni njia gani?
Ya, kwa kweli ni kweli kwamba takwimu zinaonyesha watu wamejiingiza kwenye majanga makubwa kwenye kutafuta mafanikio. Kila binadamu ana ndoto za kufanikiwa, na katika kutafuta mafanikio basi kila mtu anafanya analoliamini, eh? Na mimi kwa binafsi mwaka 2009 nilipata maono. Nilipata maono ya kanuni ya kisayansi, au njia ya kisayansi ambayo inaweza ikamsaidia mtu kufanikiwa katika jambo lake lolote. Na tangu nipate hayo maono ya kanuni, nimekuwa nikiendelea kuitumia hiyo kanuni mimi binafsi, na nitaendelea kuifundisha kila ninapokwenda. Ndio.
Sasa tuje, yani swala kubwa ni hapo hapo ulipopata maono na kuweza kupata hiyo kanuni. Unaweza kutuelezea kwa uchache tu ni kanuni gani hiyo?
Ya, hiyo kanuni ina maneno matano kama ambavyo mtu anaweza kuona kwenye kofia yangu au hapa. Ina neno la K, W, E, L, I. Haya maneno matano ukiyajumlisha kwa pamoja haya yanaleta neno linaloitwa kweli. Na haya maneno, kila neno lina maana yake na lina muda wake wa kuchanganya changanya kutegemeana na wewe unataka kitu gani. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni mpya ya maendeleo na mafanikio ya jambo lolote ambalo mtu yoyote anataka alipate.
Ulilosema hapo ni maneno matano. Ni kweli nikiliangalia ni neno dogo tu kabisa, ni kweli, na kweli ni herufi tano, na umesema kila herufi hapo lina wakati wake wa kutumia. Kwa uchache tu ungeanza kutuelezea kidogo kama K na wakati wake wa kutumia ni hivi, W ni hivi, E ni hivi.
Nilipokuwa napata haya maono, tafsiri ya maneno ambayo niliyapata ni kwamba K inasimama badala ya kipato, W inasimama badala ya watu, E inasimama badala ya elimu, L inasimama badala ya lengo na I badala ya imani. Sasa haya mambo matano kama unavyoyaona yanaanza na K. K jumlisha W jumlisha E jumlisha L jumlisha I, ndio mtiririko wake unavyokwenda. Sasa kwenye hii kanuni matumizi yake haina maana kwamba lazima ufuate mlolongo wa herufi ambazo zimejipanga, lakini kwa ufupi niseme kwamba kanuni ya kisayansi ya kufanikiwa inaundwa na vitu vikubwa vitano kama ambavyo nimevisema. Popote pale unachotaka kitu, lazima haya mambo matano uyajue, uyaweke na uyatumie. Lakini utajuaje nitumie, nianze na kipi, kipi kifuate? Sasa ndo mafunzo ambayo yanafundishwa. Yeah.
Mmesikia jamani, hayo maneno matano sio kwamba ni formula, lakini ni yanatumika kutokana na kitu gani mwenyewe unataka kufanya na kwa muda gani. Na akasema moja kwa moja hapa kuna mafunzo. Sasa wengine hapo ulivyoelezea mafunzo, mtu kashajawa na ile shauku ya kutaka kujua haya mafunzo nitayapata kwa namna gani, pengine ya maandishi au tunaenda vipi kupata haya mafunzo.
Nilipokuwa napata hii kanuni niliiandikia kijitabu hichi, kina kurasa 250. Hiki kijitabu hiki kinaeleza hiyo kanuni yote na namna ambavyo inatumika kumsaidia mtu katika safari yake. Kuna wakati mwingine haya maneno matano nayafananisha na gia. Kama dereva anaendesha gari, anaenda sehemu ya mbali, anajua wakati gani aweke gia namba ngapi.
Gia namba 1, gia namba 2, gia namba 3 mpaka gia namba 5. Sasa anavyochanganya gia dereva huwa anaingiza gia kutegemea na mazingira ya nini? Ya barabara. Akikuta kuna milima, sijui kuna matope, dereva anajua hapa niweke gia namba 2 niende. Kama barabara imenyoka, dereva anajua hapa niweke gia namba 5 niende. Kwa hiyo haya mambo matano ni kama dereva anayeendesha gari. Alichanganya neno gani, muda gani, ili aweze kufikia anakokwenda. Lakini kuna kosa kubwa sana ambalo nitaliongea baadaye, ambalo dunia mpaka sasa inafanya. Yaani dunia nzima au watu karibu wote wanaitumia hii kanuni kutoka kulia kwenda kushoto. Lakini kanuni hii tunapofundisha inatakiwa mtu aitumie kutoka kushoto kwenda kulia. Ndio.
Sasa hapo hapo ulivyosema, maanake hapa nimekwambia kuna watu wengine wameshaja wana shauku wanataka kujua hayo mafunzo yani utapata kwa njia gani? Pengine una online ambayo unakuwa unayatoa, au kwa kuwa umeonyesha kitabu una hivyo hivyo kwa njia ya nakala ya kitabu, au kwa namna gani mtu atakuwa anapata
Na pengine labda tuseme pamoja na kusema watayapataje, labda ningefafanua kitu kidogo. Katika dunia yetu mambo mengi yanaongozwa na kanuni. Lakini kuna kanuni za imani tu ambazo pengine watu hawajui, na kuna kanuni za kisayansi. Hii kanuni ya kweli ambayo naizungumzia hapa ni kanuni ya kisayansi katika maana kwamba unaweza ukaipima. Inaweza kupimika, inaweza kufundishwa, inaweza ikanakiliwa au mtu akakopi akaitumia sehemu nyingine.
nyingine.
Kama mnavyojua ndugu zetu wanaoruka na ungo, ile kanuni yao ya kisayansi ya kuruka na ungo huwezi ukaifundisha kwa wepesi, na mtu hawezi akaikopi tu akaenda akaitumia sehemu nyingine. Ndio maana hii tumesema ni kanuni ya kisayansi kwa sababu inaweza ikakopiwa vizuri na ikatumika na mtu yoyote. Sasa mtu akitaka mafunzo kama nilivyosema, anaweza kupata mafunzo ambayo yanapatikana kwa njia ya hichi kitabu, au akatumia namba ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye skrini yetu kwa kutupigia, na kama ana kikundi tukaenda kwenye kikundi chake, au kama ni mtu mmoja mmoja tukawasiliana naye yeye mmoja mmoja, tukampangia muda wa kumfundisha taratibu ili aweze kufikia malengo au jambo analolikusudia.
Na kwa walengwa, maana tumeona unakuta mafunzo kama hayo, unasikia mafunzo mengine ni kwa ajili ya watoto, mengine ni kwa ajili ya vijana, mengine kwa ajili ya wamama. Sasa hiyo kanuni, mbinu mpya ya kisayansi, walengo wake hasa ni watu wa namna gani?
Walengwa wake hawa ni watu wote. Mtu tunaamini binadamu wote wana ndoto. Yaani mtu ana kitu anasema dream, anataka aachieve kitu fulani akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima. Haina mwisho wa umri, haina mwanzo wa umri. Mtu yoyote anapata mafunzo haya. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba katika haya maneno matano kuna vipengele pia tunakwenda ndani, tunazama zaidi. Kwa hiyo mtu akisikia mafunzo anatakiwa aelewe kwamba sio tu kwamba unafundishwa kweli kwamba inafanyaje kazi, hapana. Katika hii K kama nilivyosema ni kipato, tunafundisha ni jinsi gani ya kutengeneza kipato kama hatua ya kwanza. Lakini ile W tunafundisha kuhusu watu, tabia za watu. Mungu alivyomuumba mwanadamu alimwekea nini? Mungu anatarajia kila binadamu afanye kitu gani? Utafanyaje wewe ili watu iwe ni sehemu ya rasilimali au asset ya kukusaidia wewe kufikia malengo yako? Mmesikia kauli kwamba sauti ya wengi sauti ya nani? Wanasema ya Mungu. Lakini kwenye chaguzi hizi, uchaguzi mkuu, uchaguzi sijui wa nini, watu ndo wanakwenda kupiga kura. Lakini kuna maeneo, kuna wazee waliongea, wazee wa hekima wakasema kwamba mfalme akiwa na watu wengi ndo anakuwa salama zaidi, lakini mfalme akiwa na watu wachache ndio anakuwa na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo penye watu wengi pana social capital, yani pana mtaji wa kijamii. Sasa hii W, kuna maarifa ya kufundisha watu wajue yeye atatumiaje watu kama fursa. Utaona kipindi cha uchaguzi, hata kama mmekaa hospitali, akipita mheshimiwa mgombea anasema hamjambo jamani, kwa sababu anajua kuna nini, kuna kura pale.
Kuna watu.
Sasa watu, je, Tanzania, je, binadamu wanajua thamani ya binadamu? Ndio W.
Ukienda tena kwenye elimu, tunasoma elimu sana, tuna elimu za aina mbalimbali, tunazitumiaje hizi elimu? Kwa hiyo haya maneno yamechambuliwa moja baada ya lingine, na mtu atajipima mwenyewe kwamba hiki ndio ninachokitaka.
Jengine
Lakini kama nilivyosema, kuna kosa kubwa linafanyika. Wengi tunaanza kulia tunakwenda kushoto badala ya kuanza kushoto kurudi, na hilo nitalifafanua na ninalifafanua sana kwenye mafunzo yangu.
kulia.
Kosa kubwa linafanyika wapi?
Haya mtazamaji, ukitaka kujua ni wapi unakosea au wapi unakosea, mambo yako yanakuwa hayaendi sawa, moja kwa moja wewe jipatie tu mafunzo yako ya kweli, utajua wapi unakosea. Na kama ukishajua wapi unakosea, lazima utafanya marekebisho, na naamini ukifanya marekebisho kwa usahihi lazima tu utapatia na maendeleo yataonekana. Kusema kwenye kanuni yako hapo kuna watu wanafanya kosa kubwa, pengine ufafanuzi kidogo, ile kosa kubwa ni lipi ambalo watu wanafanya na wanakosea?
Kosa kubwa ambalo linafanyika, utaona kijana au mtu anapopata kazi au anapopata ufahamu wa maisha, mawazo yetu wengi tunatafuta kipato. Yaani tunaanza na K. Mtu anatafuta kipato, alafu ili apate kipato anatafuta watu, alafu baadaye mwingine anaamua kujiendeleza kielimu, baadaye mtu ndo anaweka malengo. Alafu baadaye akipata pesa ndo anakumbuka kuna Mungu, au anatumia imani. Hilo ndio kosa kubwa ambalo 95% ya watu wanafikiria kipato tu. Na vijana sasa hivi kila sehemu anakuambia tafuta hela brother. Brother tafuta pesa. Yaani watu hawajui kwamba kuna kanuni ya kisayansi ya kukufanya upate pesa. Ukiingia mtaani kichwa kichwa huwezi kupata fedha. Sasa kosa liko hivi. Hii kanuni ya K jumlisha W jumlisha E jumlisha L jumlisha I, hii kama mnavyoona kwenye kofia yangu, ilitakiwa watu waanze na mwisho, waanze na nini? Na imani.
Na imani
Hakuna binadamu duniani asiye na imani. Awe Mkristo ana imani yake au Muislamu ana imani yake, lakini naongea hapa imani ya Mungu ambaye ndio aliumba binadamu, sio imani nyingine. Sasa kama tunaamini wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, hiyo imani inatakiwa mtu aichimbe, aweke misingi ya kiimani. Akishaweka misingi ya kiimani, arudi kwenye elo, alikite lengo lake kwenye imani. Yaani imani ni kama msingi wa nyumba. Kama msingi wa nyumba. Kwa hiyo akishakuwa na imani, anaweka lengo lake kwenye ile imani, alafu anatafuta sasa elimu sahihi ambayo itamsaidia kufikia lile lengo lake, alafu anahusisha na lengo namna gani litasaidia watu kwenye W pale, namna gani atawaomba watu wamsaidie kufikia lile lengo lake. Mtu anayefanya hayo mambo manne, jambo la mwisho la tano la kipato linakuja automatic. Lakini changamoto ni kwamba wengi tunaanza kukurupukia kipato. Ni kama mtu anajenga nyumba anaanza kupaua bati, kitu ambacho ni kigumu sana na hakiwezekani.
na hakiwezekani inakuwa
Ndio maana nilipopata maono ya hii kanuni nimesema nitatembea kila sehemu, nitafundisha watu kuhusu kanuni mpya ya kisayansi. Lakini wafahamu watu kwamba kuifahamu kanuni ni jambo moja, kuifahamu na kuijua, lakini ni jinsi gani kanuni inafanya kazi ni jambo tofauti tofauti.
jengine hilo.
Na hapa niongezee pia kwamba katika haya mambo matano kuna wakati unaweza ukatumia elimu tu ukatatua tatizo lako.
Haya,
Umeelewa hapo eh? Na kuna wakati unaweza ukatumia elimu tu ukatatua tatizo lako, na kuna wakati unatumia kipato ukatatua tatizo lako. Kwa hiyo tuna nyakati nyingi binadamu tunapita katika mazingira mazuri na yenye changamoto. Kanuni hii inatupa uwezo wa kujua hapa nilipo nitumie imani, nitumie kipato, nitumie watu au nitumie elimu. Sio kila sehemu unapoweza kuweka kipato unaweza ukashinda. Ndio maana kuna vijana wanaamini eti ukipata pesa umepata kila kitu. Sio kweli.
Sio kweli.
Unaweza ukapata pesa, lakini kuna aina ya ugonjwa utaumwa, hata fedha haikusaidia, unatakiwa uwe na imani.
Haya, mtazamaji wa MustLead, kama ulivyosikia hivyo ni kanuni kweli ya kisayansi, na mimi nimeiona kweli ya kisayansi, kwa sababu kama hivyo ninavyojielezea mwenyewe ni kweli. Inaanzia mwisho inaenda mwanzo ili uweze kufanikiwa. Sio unaanzia mwanzo unaenda mwisho, kufanikiwa utakuwa ni vigumu sana na hautaweza kufanikiwa. Ila kama unataka kufanikiwa, anzia mwisho kwenye imani ndipo uje Uelekee kwenye kipato. Sasa pengine kwa neno lako la kabla hatujaenda kwenye neno la mwisho, pengine mtu kaona kahamasika, anataka ilo funzo la kweli, anajiuliza mimi nitampataje pataje huyu bwana ili aje atutolea ilo funzo la kweli, au pengine hiyo nakala yangu mimi nitaipataje pataje? Ndio mtu anataka kujua.
Kwanza anaweza kutumia simu, namba za simu ambazo zinaonekana hapo chini. Atanipata moja kwa moja. Lakini kama nilivyosema, tulizindua kitabu hiki ambacho mimi kwa moyo wangu wote niliamua kukiita zawadi kwa Watanzania.
Tanzania,
Niliamua kukiita zawadi kwa Watanzania kwa sababu nimejiuliza ni zawadi gani naweza kuwapa Watanzania wote. Lakini siwezi kufika Kigoma kwa urahisi, siwezi kufika Lindi kwa urahisi, siwezi kufika Kilimanjaro kwa urahisi. Njia pekee itakayonifanya mimi nikutane na Mtanzania ni kupitia maandiko ambayo ninaandika. Kwa hiyo kitabu hiki cha Zawadi kwa Watanzania kinafundisha kanuni ya kweli ya kumfanya mtu chochote anachokifanya anaweza kuichanganya vipi kanuni hii na lengo lake ili liweze kufikiwa. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo wanataka watu walifahamu, na wanaweza kunipata kwa namba hiyo ya simu niliyosema hapo chini. Labda kwa faida tu ya watazamaji, kitabu hiki kilizinduliwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Aggrey Mwanri mwaka 2009. Mwaka 2019 alikizindua Mheshimiwa Aggrey Mwanri Tabora. Na wengi wanaosoma kitabu hiki lazima wanipigie simu, wananipa mrejesho chanya kwamba ni kitabu ambacho kinawapa kitu tofauti na cha pekee, na ni kwa sababu ni kitabu cha kimaono zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema, mtu akitaka anakipata, na akishasoma sisi tunaweza tukaendelea kumsaidia zaidi na zaidi katika kufikia malengo yake.
malengo yake. Mtazamaji, umesikia, kama kweli unataka mabadiliko, kama kweli unataka maendeleo, umeambiwa mafunzo hayo ya kweli unaweza kuyapata kupitia nambari zake za simu ambazo zitakuwa zinapita hapo chini ya chaneli yetu. Lakini ukiachana na nambari ya simu, pengine kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawa unaendesha mafunzo, au ni namba hiyo ya simu unaweza kukupata. Mitandao ya kijamii vipi kule, mafunzo yapo?
Ya mtu akiminya Peter Mkufya pale kwenye Facebook anatukuta, akienda kwenye YouTube anatukuta, kwa hata kwenye mitandao ya kijamii tupo. Yeah.
Haya jamani, naambiwa kwenye mitandao ya kijamii yote kule ukiandika Peter Mkufya unapata kila kitu ambacho unahitaji kuhusiana na masuala mazima ya maendeleo. Lakini tu nikwambie, unaambiwa siku zote kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na unaambiwa mwisho wa kipindi hiki ndo maandalizi ya kipindi kinachofuata kabisa. Ulikuwa na mimi Fatma Sharifu, lakini sikuwa peke yangu hapa, nilikuwa na mkufuzi huyu Bwana Peter Mkufya. Kwa pamoja tunakwambia bye bye.